الرحمن الرحيم.
Amani iwe nanyi. Ore taa orkijanai otii mbele naa ele shule naa kisoma enkarna Enkai. Neitar ajo Bismillahi Rahmani Rahim, nejo naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Akaiteru tenkarna Enkai sapuk naata ninye eretoto tooltung'anak pookin. Ore enkae aya naewuo aisoma nejo waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu si kwamba wamekufa. Ore naa peejo pisoma ina aya nejo ore iltung'anak ootuata tenkarna Enkai egira aipigania aajo kwamba kiyieu ore ilomon le Nkai ninasaari. Nejo naa eitu emuta lelo tung'anak enaa ketuata kake etii ake te maandiko loo nkitabuni ajo kwamba itu emuta ishiwuo ake amu iltung'anak ootua tenkata egira aipigania enkarna Enkai. Ore naa tenidolidolo yiok kigira amanaa tenewueji naa kiata naake enkae nikilimu ajo kwamba inkarn naa nkarasha naorook kidoltata naa kiata kake elimu yiok eliki yiok oshehe lang. Asante.
Ero Masai Sobai, ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, ndugu zangu wote ambao mmehudhuria katika matembezi haya na wale ambao kwamba mlioko pembezoni mkitusikiliza na kufuatilia matembezi haya ambayo mnayaona tunatembea katika muda huu na maeneo haya ya Mti Mmoja. Matembezi haya yanaelezea ni kielelezo cha kumbukumbu ya tukio la kuaga dunia mtume wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kumbukumbu ya 40 ya mashahidi wa Karbala wakiongozwa na al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Matembezi haya, maandamano haya ni ya amani kabisa. Maandamano haya yanaelezea kwamba sisi ni watu wa amani na dini yetu tukufu ya Kiislamu ni dini ya amani, dini ambayo sasa iliyoletwa na akaifundisha ambayo tunayemkumbuka katika maandamano haya, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye alikuja kufunza dini tukufu ya Kiislamu kwa kuletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu ambaye alikuja akaufunza ubinadamu ustaarabu, akafunza binadamu kwamba hakuna ubaguzi kati yetu sisi binadamu, Hakuna ukabila katika sisi binadamu. Sisi ni wamoja, sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa kushirikiana, sisi ni watu wa kutembeleana, sisi ni watu wa kusaidiana katika kila nyanja ya shida, kwenye ukame, kwenye matibabu, kwenye afya, kwenye ubinadamu wowote. Mtume wetu ambaye tunamwelezea kwa maandamano siku hii ya leo, yeye ndiye ambaye aliyetufunza amani. Yeye ndiye ambaye alitufunza kwamba tuwe na wale ambao wanaodhulumiwa na wale ambao ni wanyonge, wale ambao wanadhulumiwa na kukatiliwa katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maeneo au eneo lolote la dunia yetu hii. Kama wako watu ambao wanadhulumiwa kwa matembezi haya, kwa mafunzo ya Mtume Muhammad, tunaungana pamoja ili kuwa na wale ambao wanaodhulumiwa duniani kokote kule, na awe kabila yoyote ile, na awe ni taifa lolote lile, maadamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume ambaye alitumwa kwa ajili ya wanadamu wote. Yeye ni rehema, yeye ni amani, yeye ni mwalimu, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu wote ulimwenguni. Kwa hiyo tunapomuenzi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maandamano haya, kwa kushirikiana sisi pamoja kwa makabila yetu, bila kuangalia tofauti zetu za dini, bila kuangalia rangi zetu, bila kuangalia mataifa yetu, sisi tunamuitika Bwana Mtume na tunasema labbaika ya Rasulallah,
Labbaika ya Rasulullah,
labbaika ya Rasulallah.
Labbaika ya Rasulullah.
Tumekuitika ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Tumekuitika mjumbe mwenye,
tumekuitika ewe Mtume Muhammad.
Tumekuitika ewe Mtume Muhammad.
Kwa hiyo ndugu zangu, ujumbe tuliokuwa nao ni ujumbe ambao aliobeba Bwana Mtume akaleta kwa viumbe sisi sote wanadamu, kwa wote na kwa umoja wetu tunamwadhimisha leo kwa kumbukumbu ya kifo chake na kukumbuka yale yote ambayo aliyokuja kuyafundisha na kuwaleta wanadamu wakawa pamoja. Na hakika na yeye alikuja na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba wanadamu wote tumewaumba kwa makabila yao, kwa mataifa yao na sehemu mbalimbali wanakotokea na kwa rangi zao, ni kwa ajili tu wao wanaelewa mataifa yao na ukabila wao, lakini wao wote hawa ni wamoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa umoja wetu, kwa kumwadhimisha Bwana Mtume, sisi sote ni watu wa amani, sisi sote tunapenda amani kama Mtume alivyotuamrisha, na sisi sote tuishi kwa amani, na sisi sote tupendane kwa dini zetu na tushirikiane pamoja katika ulimwengu huu na katika Tanzania yetu hii na katika eneo letu la Monduli na katika kijiji chetu cha Mti Mmoja. Wa hadha salam.
Nakushukuru sana. Kwanza niwapongeze sana wenzetu wa Kiislamu kwa kuendelea kuhamasisha amani kwenye nchi yetu. Hongereni sana. Hii maandamano haina dini, haina ukabila, ni ya watu wote kwa sababu inagusa amani. Ukishagusa amani kwenye nchi yetu, umegusa moyo wa nchi. Waasisi wa nchi hii, Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wengine wengi waliasisi amani ndani ya nchi yetu. Nikupongeze Shehe Gulam kwa sababu bahati nzuri wewe ni makamu mwenyekiti wa amani Tanzania. Ni kiongozi mkubwa sana anayehamasisha amani. Mzee, tutaendelea kukuunga mkono siku zote. Serikali ya nchi inakuunga mkono, lakini serikali zetu za wilaya na kata Tuko pamoja na wewe. Lakini umekuwa sehemu ya msaada ndani ya watu wetu, umekuwa kimbilio hasa kwa ukame wa nchi, ukame ambaye inatukumba siku zote ya maji, umekuwa kimbilio kwa watu wetu. Hongera sana, endelea kuwa na moyo huo huo, na sisi naamini kwamba Mwenyezi Mungu atakupa baraka yote, na sisi tutaendelea kukuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu pamoja na taasisi yako ya Gulam Hussein. Tutaendelea kuungana pamoja na wewe usiku na mchana, ukipiga simu iwe ya mwenyekiti wa kijiji, ya mtendaji wa serikali ya kijiji na hata ya viongozi wote, tutakuwa pamoja na wewe kwa sababu unasikika ndani ya wilaya yetu na umekuwa mtu ambaye unasaidia jamii yetu, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya jamii hii. Asante sana, hongereni vijana wa Kimasai, mmekuwa watu ambayo mnaelewa vizuri, mmefundishwa masomo yenu vizuri na mkashika vizuri. Naamini kwamba mmekuwa wawakilishi wazuri, mmewakilisha jamii yetu. Hongereni sana sana sana. Na sisi sasa ni sehemu ya Waislamu, sababu nilikuwa naongea na shehe mkubwa pale, tukawa tunasema kwamba jamii hii ya Wamasai walikuwa nyuma sana. Sisi tulikuwa sio Wakristo na sio Waislamu, tulikuwa watu ambayo wanajitegemea. Lakini sasa hivi dini hizi tumesha kuwa sehemu ya Waislamu, lakini tumekuwa sehemu ya Wakristo. Hongereni sana wawakilishi wa Kristo na hongereni wawakilishi wa jamii ya Kiislamu. Asante sana na washukuru sana. Asante sana.
Bwana Mtume alikataa nini? Alikataa kamari, riba, kariba, pombe, rushwa na vingine vingi. Na mimi niungane na nyie ndugu zangu, niungane na Mheshimiwa Diwani kuwatakieni amani duniani kote, Waislamu kote. Mzee wangu Gulamu, jisikie huko nyumbani, hapa ni kwako. Kwa hiyo hauna haja ya kuhadithiwa sana, hapa ni nyumbani kwako. Ukiwa na lolote unasema tu nahitaji. Kwa hiyo na mimi niungane kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Mti Mmoja, niungane na nyie kutoa shukrani kubwa kwa maandamano haya ya amani. Naungana na nyie kwa upendo mkubwa. Kwa hili ni tukio jema, halina dini, mtu yoyote anaruhusiwa tushiriki maandamano haya. Baada ya kusema hayo, niwatakie amani ya Bwana iwe nanyi.
Uko wapi mkombozi wa Husaina, wa Husaina, wa Husaina? Fi tufufi tusbaina lilaini watunadi aina anta ya muini wa Husaina, wa Husaina, wa Husaina. Katika twafu atekwa Zainabu na laini, uko kita uko wapi mkombozi wa Husaina, wa Husaina, wa Husaina? Fi tufufi
تصفى زينب للعين وتنادي أين أنت يا معيني وحسينا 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 وحسينا. Mtume wetu analia kwa huzuni, amlilia mjukuu wake Imamu Husaini. Wa Husaina, wa Husaina, wa Husaina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad.
Wabarakatuh. Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Abbas. Labbaika ya Zainab. Atii dukuya inyi paalotu aliki intae ororei le Nkai amu enkolong' e huzuni taata naa ninye taata pee kitii enewueji pookin. Ore ilo rorei le Nkai nejo, Audhu billahi minashaitani rajim. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Ore te maana enye te Kimaasai naa kejo, etejo ninye osinka le Nkai, mayieu nanu anyor tiatua intae pookin. Meyieu ninye osinka le Nkai impisai tiatua intae wala mali ninyi intae pookin. Ila ore entoki nayieu ninye naa piinyorrinyorr enkaji enye pookin, aimaanisha yani familia enye pookin, aiteru Imamu Ali, Imamu Hussein, ninye familia enye metaa ninye eyieu pee ihusia intae pee inyorrinyorro familia enye. Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Abbas. Labbaika ya Zainab.
Zainab. Osina, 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 osina. Imamu Ali kishirita torngiyok, kishirita torkiyo tosina, perimetwa nkera yenye Imamu Huseina, perimetwa nkera yenye Imamu Huseina. Osina, osina, osina. Imamu Hasani kishirita torkiyo, kishirita torkiyo tosina, perimetwa lalashe lenye Imamu Huseina, perimetwa lalashe lenye Imamu Huseina. Osina, osina, osina. Imamu Zainab kishirita torkiyo, kishirita torkiyo tosina, perimetwa lalashe lenye Imamu Huseina, perimetwa lalashe lenye Imamu Husein. Osina, osina, osina. Sukaina kishirita torkiyo, kishirita torkiyo tosina, perimetwa papa lenye Imamu Husein, perimetwa papa lenye Imamu Huseina. Osina, osina, osina.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Abbas, labbaika ya Zainab.
Aliwatazama kwa mahaba aliyasghari, huku akitaraji maji kupata, jibu la huzuni likachomoza, wakamchinja wakamkata shingo yake, dhikruka wajibu alaina kullu wa Husaina wa Husain wa madhluma kawajibu alaina kullu. Zainabu aura alitembezwa bila ya viatu akiburuzwa. Zainabu aura alitembezwa bila ya viatu akiburuzwa, huku akiita wa Husaina, wa Husaina, wa Husaina.
Ndugu zangu, tuko katika masikitiko kuondokewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni rehma kwa ulimwengu wote. Kwa kweli Mtume Muhammad ni rehma kwa ulimwengu mzima, ni amani kwa ulimwengu mzima. Labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Hussein. Kwa upande wa Imam Hussein, kwamba Imam Hussein alinyimwa maji, wafuasi wa Ahlul Bait wao wanatoa maji. Kwa upande Imam Hussein alidhulumiwa, wafuasi wa Ahlul Bait wao wanaelekeza amani duniani. Labbaika ya Hussein. Asante.
Labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein, Hussein, labbaika ya Hussein. Inshallah tukae kwa utulivu, kwa heshima na taadhima, na kukaribisha mkurugenzi wa Khatamul Anbiya uweze kuzungumza nasi katika mawanja haya.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد. Msaleni Mtume. Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wazee wangu watukufu, hususan tuna mgeni wetu Mheshimiwa diwani wetu, na tuna mwenyekiti wetu wa Mti Moja, na tuna wageni kutoka sehemu zote, Monduli, Namanga, Usa River, Arusha, Nanja, Mti Moja na kote ambao mliokuja, na watoto zangu wote mlioko hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia siku hii ya leo, siku tukufu, na ni siku ya Alhamisi, na siku ambazo tunaomboleza kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad. Na pia tumeshiriki kwa ajili ya matembezi ya 40 ya Imam Hussein, ambao ndugu zetu leo walikuwepo, wapo Karbala, kutoka Najaf mpaka Karbala, wanatembea kwa miguu, Kwa ajili ya kumuenzi Imam Hussein alayhi salam, lakini sisi tuko hapa mbali, kwa hiyo tumesema na sisi tutabaruk tuweze kupata thawabu na fadhila za wale walioko huko Najaf na Karbala kumzuru Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo nyote mliokuwa hapa, sote tuliokuwa hapa tumepata fadhila ya Imam Hussein alayhi salam. Labbaik ya Hussein. Kwa hivyo tufurahi sana kwamba sisi tumeweza kutembea japo uchache, lakini kuingiza moyoni mwetu kwamba tunamuenzi imamu wetu Imam Hussein na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jingine ni kwamba amani na upendo na udugu na haki pia ndio imechangia siku hii ya leo. Tulisema tutafanya maandamano ya amani ambayo ndiyo leo tumeifanya kwa ajili ya kutaka na kumwomba Mwenyezi Mungu adumishe Tanzania yetu iende na amani na iweze kumaliza uchaguzi wake kwa amani, haki na upendo na maendeleo mazuri kwa ajili ya watoto wetu wote mlioko hapa na wananchi wote wa Tanzania na watu wote wa duniani waione kwamba Tanzania ina umoja, ina haki, inapendana, ina amani. Kwa hivyo na sisi tunasema tuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na tuko na maimam alayhi salam. Kwa hivyo wote kwa pamoja tukubaliane kwamba amani ndiyo kitu ambayo itaweza kuishi kama hivyo tunavyoishi. Kwa hivyo ndugu zangu na ndugu watoto zangu, naomba masikio zenu kwa kidogo tu, muda mchache, naomba wote mnisikilize vizuri. Sababu ya kufanya kikao hichi cha leo ni kwamba tunataka pia watu wasiojua habari za Mtume. Sisi tunamfahamu Mtume Isa, Nabii Isa, Yesu ni mtume ambaye anakubalika na Islamu na Wakristo. Sisi tunamuita Nabii Isa, wao wanamuita Yesu, lakini wote wamekuja kwa lengo moja la kusema kwamba sisi tunataka watu wakae kwa haki, waishi kwa amani, waache maasi, wawe watu wema na wawe watu wazuri. Kwa hivyo sababu kubwa sana pia ni kwamba sisi watu tulioko hapa Mti Mmoja tunategemea sana na tunataka sana kuona Tanzania yetu iko na amani, pamoja na viongozi wetu, wenyekiti na diwani wetu mheshimiwa na mwenyekiti wetu na wote mliko hapa viongozi, tunataka kuona amani yetu ya Tanzania inadumu na inaendelea milele insha Allah. Semeni amin watoto. Nyingine ni kwamba sababu kubwa pia ni kwamba hapa Mti Moja au eneo la Monduli tuna tatizo kubwa sana la maji. Maji imekuwa ni shida na sasa imeanza kiangazi. Na sisi wafuasi wa Ahlul Bait, wafuasi wa Mtume, wafuasi wa Imam Ali alayhi salam na Ahlul Bait, ni kwamba wale wanaokuwa na shida tusaidiane, tupendane. Kama vile mheshimiwa diwani alivyozungumza pale kwenye mahadhara pale barabarani na mheshimiwa mwenyekiti kwamba tunataka tuwe kitu kimoja, tunapendana. Waislamu wanapendana na Wakristo. Wao walikuwa wanasema kwa walikuwa hawana hata dini, lakini leo wanaufahamu Uislamu pia. Tulipoanza hapa shule mwaka 1998, tulipokuja tu hapa palikuwa hakuna Waislamu, palikuwa hakuna yani dini ambayo inafahamika. Lakini tunamshukuru Mungu kwa uwezo wetu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kutupa uwezo sisi kushirikiana na kijiji cha Mti Mmoja na Nanja na Alkatan na kila mahala, tumetengeneza shule hii leo. Tunajivunia tuna watoto wazuri ambao wamemaliza, wako wengine madaktari, famasia, wamekuwa mekenika, wamekuwa wafanya biashara, wanafanya kazi chungu nzima, wameshaoa, wameshatengeneza familia. Nia ilikuwa nini? Kuitengeneza jamii ya Kimasai wajue kwamba wao pia ni watu na watu ambao wanaheshimika. Kwa hivyo watoto wa Kimasai ni watoto wazuri, wana elimu nzuri, wanafahamu nzuri. Kwa hivyo nia ilikuwa kwamba waweze kuwaelimisha Wazazi wao na watoto wao waweze kuishi pamoja katika amani na upendo. Tulipokuwa tunatembelea vijijini, tuliona matatizo mengi sana katika miaka hizo: barabara mbovu, njia mbovu, matatizo ya magari. Lakini tulitembea vijijini na Mungu akatujalia tukapaona hapa Mti Moja na tukaweza kushirikiana kufanya kazi ya kuendesha elimu. Kwa hiyo watoto zangu na wazee wangu, kwa ufupi sana tujue kwamba hapa ni kitovu cha Waislamu wa kijiji cha Mti Moja na Arkatan na Nanja. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wote wa Masai wajisikie hapa ni nyumbani, wajisikie wako katika familia, kama alivyotuambia Mheshimiwa Diwani kwamba sisi tumekuwa kama familia hapa. Kwa hiyo na mimi namuunga mkono na tunasema kwamba Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mwenyekiti na wote mliokuja hapa mnakaribishwa, tuishi kwa amani na upendo. Katika siku hii ya leo, siku hii tukufu ya kumbukumbu ya kuondoka dunia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na 40 ya Imam Hussein, tumetenga maji lita 40,000 kwa ajili ya kuwapa wananchi wa Mti Moja, Nanja na Arkatan watakaokuja, waje na wanyama zao, waje na mifugo zao, waje na madumu, waje na madramu. Tutawapa maji bure pia hii leo kwa ajili ya baraka ya Mtume Muhammad na kwa ajili ya baraka ya 40 ya Imam Hussein. Labbaik ya Hussein, labbaik ya Mahdi. Kwa hivyo naomba sana, na tulitangaza wiki nzima, wazazi walete mifugo, walete maji, dumu, kwa maji zinasubiri pale, gari zimesimama pale, zitawapa maji wote waliokuja. Pia tulikuwa tunasema kwamba hii Arusha yetu tuko na watu ambao wanajaribu kutuharibia mazingira. Mfano wake nitakupeni. Karibuni karibuni Dar es Salaam, Mheshimiwa Kamishna wa dawa ya kulevya alikamata kontena ya magari karibu tani 18 ambayo zimebebwa dawa za kulevya, ambayo ni dawa mbaya, ni kitu kibaya sana. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Kamishna, amefanya kazi nzuri na amewakamata, na sisi tunawaunga mkono Waislamu na wasio kwa Waislamu kwamba sisi tunapiga vita dawa kulevya, pombe, bangi, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kwenye bango mmeona amesema nini? Yeye anapiga vita riba, bangi, kulawiti, maasi yote, bangi na madawa kulevya, maasi yote mabaya. Mtume wetu Muhammad na Nabii Isa pia anapiga vita, sio Nabii Muhammad mtu peke yake, lakini manabii wote walioletwa na Mwenyezi Mungu wamepiga vita vitu hivyo. Kwa hivyo na sisi wafuasi wa mtume, wafuasi wa Nabii Isa, tufate nyayo zake na tuweze kuwa watu wazuri na tuweze kuendelea katika maisha mazuri. Watoto zangu na wazee wangu, hamjui, hatujui dakika ngapi tutaondoka dunia hii. Juzi juzi tulifiwa na shekhe wetu hapa, alikuwa anacheza mpira na watoto, amekaa tu chini, ameondoka dunia. Hivi sasa hivi tunakuja hivi, napata simu kutoka Dar es Salaam, shekhe wetu mmoja anaitwa Yasin alilazwa juzi hospitali, nikapigiwa simu tukasema tumwombee dua. Sasa hivi tunaambiwa ameshaondoka dunia. Nani anajua kwamba ataishi milele? Hakuna mtu anayefahamu kwamba mimi nitaishi baada ya sekunde moja. Kwa nini tusiwe watu wema? Kwa nini tusiwe watu wazuri? Kwa nini tusipendane? Kwa nini tusishirikiane? Tupige vita maovu yote, machafu yote ambayo yanaendelea duniani. Hakuna pepo kwa kufanya jambo lolote jingine kama kuwalea wazazi wako wawili. Watoto, mnakumbuka kila siku nakwambieni, wabilwalidaini ihsana, tuwafanyie wema wazazi wetu wawili, baba na mama. Ukifika nyumbani nenda ukambusu mkono. Unapotoka nyumbani kwenda shule, unapotoka nyumbani kwenda wapi, nenda mbusu mkono baba yako, mama yako, mbusu mguu yake mbusu, ili upate pepo. Nenda umsaidie kuchota maji, nenda umsaidie kununua vitu, ndio Utapata pepo. Usifikiri ukiwa engineer ndio utapata pepo. Engineer unaweza kufanya mambo mengi ukaharibu na ukaingia motoni. Lakini mbusu mkono mama yako, mpe mkono baba yako, mlee vizuri wazazi wako, mtaona maendeleo mnapopata. Lakini watu tumeacha sasa hivi. Nikiwauliza sasa hivi nani anambusu mkono mama yake na babake, itakuwa kama nahangaika bure, lakini nasema tu kwamba tumeacha mambo haya. Watoto, mnaniahidi mtaenda kuwapa mkono wazazi wenu? Kweli? Basi leo wazazi wamesikia na nitawauliza, je, watoto wamekupeni mkono na kuwasalimia, kusema sawa, mtafurahi sana. Kwa hivyo ndugu zangu, watoto zangu, katika siku hii ya leo tusichukue muda mrefu. Ni kwamba nasaha zangu au nasaha zetu za shule ni kwamba msome. Kazi iliyokuleteni hapa ni kusoma, msome dini na msome ya dunia. Religious education and secular education. Hizi vitu viwili muisome. Na leo niko na mheshimiwa diwani na mwenyekiti, nawaambia watoto wetu hawa wote ni watoto ambao tumewalea kuanzia chekechea mpaka hivi walivyo. Tunaomba sana muwape fursa waendelee kwa ile ambayo wamesomeshwa, kwa sababu hii shule yetu inafahamika, imesajiliwa tokea miaka hiyo tulioanza, ni leo miaka 25 toka tuifungue shule. Ni shule ambayo inafahamika ni ya Waislamu, lakini hatujamlazimisha mtu kumleta mtoto, ameletwa kwa hiari. Kwa hivyo inabidi afate masharti za shule kwa hiari, na lazima afate maelekezo ya shule. Kwa hivyo namuomba sana mheshimiwa diwani na mwenyekiti waangalie, tunapata shida sana, hasa wakati tunapomaliza darasa la 7, watoto wetu wanatoweka, tunawapoteza watoto, hatuwapati watoto wetu, wanakwenda zao mashule mengine. Mimi nilisema siku zile wakati graduation, watoto tunapowalea mnaona tabia zao, mnaona maendeleo zao, na ndio maana mtume wetu amekuja kwa ajili ya kutuongoza, kutuonesha tabia iliyokuwa nzuri. Shekhe wameshasema na mheshimiwa wameshasema kwamba mtume wetu alikuwa ni kiigizo kwetu sisi, alikuwa al-amin as-siddiq. Wasiojua dini wakati ule walikuwa wanamfuata kwa sababu ya matendo yake mazuri, mwendo wake mazuri, mazungumzo yake mazuri nzuri. Siku ambayo Alhamisi leo, naomba sana wote kwa pamoja tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuombe Engai atuletee maji ya kheri kwanza hapa shuleni kwetu na kijijini kwetu na Arusha yetu nzima tupate maji insha Allah. Pili, tuwaombee watoto wetu wasome vizuri, wawe watoto wazuri. Tunayo mitihani ya darasa la 7, ya form 2 na form 4, wafanye vizuri, waweze kuleta natija nzuri, waweze kupasi. Nyingine ni kwamba kwa siku hii ya leo mimi nimekaa hapa, nilikuwa namkumbuka sana marehemu rafiki yangu, ndugu yangu Mheshimiwa Mohamed Mepukori. Mnamjua nyie? Kuna watoto wengine hawajui. Mmemwona? Leo tutakuonesheni pale kwenye picha. Kwa hivyo ametuondoka dunia, alikuwa rafiki yangu sana. Halafu tulikuwa nayo mheshimiwa pia Maisek Mostet ambaye ametuaga dunia pia. Yeye pia alikuwa mwenyekiti. Leo yuko wapi? Hayupo. Tulikuwa na shekhe wetu Sheikh Abdallah, leo hayupo. Tulikuwa na shekhe wetu jana, tulikuwa juzi tulikuwa tunaongea naye Yasin, amefariki leo. Kwa hivyo hakuna mtu anayebaki, tutaondoka wote. La yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bikalbin salim. Hakuna kitachotufaa hapa duniani. Ili tuwe watu wema, tufanye mazuri, basi tutaweza kupata akhira yetu na tutaweza kupata natija nzuri sana. Tuwaombee walimu wetu wote wanaofanya kazi nzuri, wanaosomesha wanafunzi, wanaosomesha madrasa, wanaosomesha dini, na tuwaombee viongozi wa serikali na wa mtaa, wa chama wanaotuendesha katika vitongoji zetu na vijiji vyetu. Mungu awape afya na umri mrefu ili tuweze kuishi na amani na upendo insha Allah. Tumuombee Mheshimiwa Rais wetu aendelee kwa vizuri mpaka hapo tarehe itakayofika, uchaguzi umalizike kwa salama, ili watoto wajue kwamba sisi Tanzania tunayo amani na tutaendeleza kudumisha amani yetu inshallah. Basi baada ya kusema haya, nawashukuruni wote, hususan nawashukuru wa mwenyekiti na mheshimiwa diwani na wazee wangu wote mliokuja kutoka sehemu mbalimbali, na wana vijiji na watoto wote, wahudumu wote, walimu wote, wafanyakazi wote wa shule yetu hii. Na kwa siku ya baraka ya leo Tumeleta zawadi na inshallah watapewa na tutapata chakula cha mchana pamoja inshallah. Baada ya hapo inshallah tutaondoka kwenda majumbani mwetu, lakini msisahau kuwaombea wazazi wenu na wazazi wetu waliotangulia mbele haki. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdina siratal mustaqim. Alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi. Amin. Aya, watoto wangu, mnajua nyinyi ndio wenye baraka. Nyosheni mkono wote kwa pamoja, tunyoshe mkono kwa Mungu inshallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Enga hii tujalie kheri na baraka duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu tujalie mvua za kheri. Mwenyezi Mungu tupe afya na umri mrefu. Mwenyezi Mungu, wale waliotangulia mbele haki Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi. Wale wote waliokuwa wagonjwa Mungu awape afya waweze kutoka warudi makazini mwao waendelee na maisha yao inshallah. Mwenyezi Mungu, hao wanatuletea madawa za kulevya, wanatufanyia mawasi. Mwenyezi Mungu walinde, wafukuze, waondoke katika nchi yetu na wasiwe wanatufanyia mambo yao kwenye nchi yetu hata nchi nyingine. Mwenyezi Mungu uwape adhabu kali hao wanaofanya maasi haya machafu haya ya kutuingizia katika Tanzania yetu na nchi zingine zote. Mwenyezi Mungu, kwa siku ya leo tunakuomba, hawa watu wanatuambia sisi tufanye ndoa za jinsia moja, sisi tutasema Waislamu na hawa wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa na dini, hatukubaliani. Mwenyezi Mungu tuepushe na maasi hayo insha Allah. Semeni amin watoto. Mwenyezi Mungu, kwa siku ya leo na fadhila ya leo, siku ya 40 ya Imam Hussein, siku ya wafati ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu tufufue tukiwa tuko katika hali ambayo tumekuwa wasafi, tunakwenda kwa Mungu kwa enga hii, tunapokelewa na kulazwa mahala pema peponi wote kwa pamoja inshallah. Na Mwenyezi Mungu akupeni umri wote, afya na umri mrefu. Watoto zangu wote mkae vizuri, muishi vizuri, mwale wazazi wenu inshallah, bihurmati Muhammadin wa ahli baiti at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ya shadid al-quwa wa ya shadid al-mihal, ya aziz ya aziz, zallat bi'azamatika jami'i khalqik, faqfini sharra khalqi, ya muhsinu ya mujmilu ya mun'imu ya mufdhilu ya la ilaha illa ant, subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baiti at-tayyibin at-tahirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salawat.
Aliwatazama kwa mahaba aliyasogari, huku akitaraji maji kupata, jibu la huzuni likachomoza, wakamchinja wakamkata shingo yake, dhikruka wajibu alaina kullu wa Husaina wa Husain wa madhluma kawajibu alaina kullu. Zainabu aura alitembezwa bila ya viatu akiburuzwa. Zainabu aura alitembezwa bila ya viatu akiburuzwa, huku akiita